Tumeweza kutembelea kiwanda hichi cha Elsewedy Electric Company ambacho kiko located Kigamboni. Hichi ni kiwanda ambacho kinatengeneza cables na transformers. Ni kiwanda ambacho kilianza mwaka 2021 Disemba, na kimekuwa ni kiwanda ambacho kimeweza kusupply kwa kiwango kikubwa sana cables katika mradi wetu wa bwawa la Nyerere. Lakini na vile vile kwenye hiki kiwanda wanaweza pia kutengeneza cables pamoja na transformer. Wamekuwa pia na program nzuri sana ya kutrain vijana hasa maengineer, fresh graduates from our universities, na kuweza kuwapeleka katika industrial park yao ambayo iko Egypt, na kule wameweza kupatiwa mafunzo mbalimbali na kuweza kuja kuapply hapa katika kiwanda. Mpaka sasa kiwanda hiki kinatarajiwa kuwekeza dola milioni 60, na mpaka sasa kimeshaweza kuwekeza dola zaidi ya milioni 40. Na katika next leg kiwanda hiki wanategemea hawa kufungua industrial park ambao wameweza kuchagua eneo lilioko Kibaha kule Mlandizi, ambao wataweza kupata eneo takriban la square meter milioni 2.2 na kuweza kuwekeza viwanda vingi zaidi. Huu mradi ulianza Disemba mwaka 2021 na ni mradi mkubwa kama nilivyosema, tunategemea hapa ziwekeze zaidi ya dola takriban milioni 60, na mpaka sasa huu mradi umeshaanza kutengeneza transformer na cables na umeshawekeza zaidi ya dola za Kimarekani 41 milioni. Mradi huu ulitokana na ziara ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyotembelea Egypt mwanzoni mwa mwaka 2021, na baada ya ziara hiyo kukawa na makubaliano ya kuweza kufacilitate huu uwekezaji, na kwa kweli huu uwekezaji umeweza kutokea, na mwisho wa mwaka huo 2021 tuliweza kuzindua huu mradi, na kama leo mlivyojionea ni kwamba tayari mradi umeshaanza na tayari zaidi ya dola za Kimarekani milioni 41 zimeshawekezwa, na product ambazo zinatengenezwa hapa ambao kwa sasa ni transformer na cable za aina mbalimbali zinauzwa humu nchini, lakini pia zinasafirishwa nje ya nchi, mfano South Africa, Kenya, South Sudan, Rwanda na kadhalika. Na sasa hivi tuna mpango wa kuexpand, tuko na mazungumzo na wenzetu hao wa Elsewedy kuweza kufungua industrial park ambayo ni kubwa, itakuwa na ukubwa wa takriban square mita 2.2 milioni, ambao eneo hilo limeshatengwa katika maeneo ya Kibaha kule Mlandizi, na tuko katika final touches za kuweza kukamilisha. Kwa hiyo baada ya hapo tukishakamilisha, kutakuwa na uwekezaji mkubwa zaidi kwenye industrial park hiyo ya Kibaha.